Naam, ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, baada ya kusikiliza utangulizi mzuri wa somo ambalo tunakwenda kulisikiliza hapo mbele, tutapata ombi kutoka kwa mtoto anaitwa Dativa Michael. Baada ya ombi hili tutapata wimbo mzuri kutoka katika kwaya ya vijana MWABAYANDA. Nahisi utafurahia. Dati, tuweke miguuni kwa Mungu.
Haleluya, haleluya. Baba Mtakatifu, utulinde tunapoenda kujifunza hili somo, utulinde na utupiganie, tunaomba katika jina la Yesu.
Amina. Asante sana mtoto mzuri.
Nina haja nawe Bwana, maana naona sina msaada, na wewe ndiwe tumaini langu, uliye jibu la maswali yangu. Moyo wangu wahitaji faraja, duniani nahangaika bure. Karibu kwangu uliye baba yangu, nakuhitaji nyakati zote. Nakuhitaji Bwana wangu, nakuhitaji kila wakati. Moyo wangu wafadhaika sana, ukae nami faraja yangu. Nakuhitaji Bwana wangu, nakuhitaji kila wakati. Moyo wangu wafadhaika sana, ukae nami faraja yangu. Faraja yangu umebaki wewe, furaha yangu umebaki wewe. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji kila wakati. Faraja yangu umebaki wewe, furaha yangu umebaki wewe. Nakuhitaji, nakuhitaji, nakuhitaji kila wakati.
Sikio lako liwe karibu nami, nina maswali mengi nakosa majibu. Hizi kwa nini haziishi? Ila leo zaja nyingi.
Wewe tu furaha yangu, wengine wote wameshanitenga. Kaa nami wakati wote, nakuhitaji Bwana
Nipende kukukaribisha katika kipindi hiki cha ufafanuzi wa maswali ambayo ni magumu, ambayo muda mwingine yamekuwa yakisumbua sana watu, yakileta shida hasa masikioni mwa watu. Na mafungu haya, wasomaji wa Biblia walio wengi ambao wanasoma Biblia hata wataki kumkaribisha Roho Mtakatifu au ndio kiongozi na mwalimu wao, Biblia hii imekuwa ikiwachanganya wengi, hasa kama leo tunavyoenda kuangalia mafungu, baadhi ya mafungu ya Biblia ambayo yapo kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 2 na lile fungu la 16. Zipo mada ambazo watu wengi wamekuwa wakijifunza, japokuwa imekuwa changamoto kwa watu walio wengi. Naomba nitambulishe mafungu haya. Sura ya 2 ya Wakolosai, kitabu cha Wakolosai sura ya 2 fungu la 16. Tutasoma kama ilivyo, na baada ya hapo tutaenda kutafuta uchanganuzi na kujua mafungu yalikuwa na maana gani. Maana wengi wamekuwa wakiyasoma mafungu haya wanajikuta wanachangamana sana na ulimwengu na yawapeleka katika mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Fungu la 16 linasema kwenye kitabu cha Wakolosai, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji. Mambo hayo ni naam. Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji, au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au Sabato. Fungu la 17 linasema mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo. Mpenzi mtazamaji, unazidi kufuatilia mafundisho yetu ambayo yanaendelea kila mara na yakifundisha mambo mengi, hasa neno la Mungu. Wazime sasa masikio yako, akili zako na utulivu wako, twende kufafanua mafungu haya. Mafungu haya yamekuwa ni changamoto sana. Kwa mfano, watu wanaposoma katika Wakolosai hii 2:16 wanakuta habari za kutohukumiwa kwa vyakula. Lakini wapo watu ambao wanatumia mafungu haya kutetea vyakula hata najisi pia ili wale. Ukisoma fungu lingine hapo, ukiendelea mbele kidogo, kuna mada nyingine inasema usimhukumu mtu kwa Sabato, kwa ajili ya Sabato. Watu wanahisi kwamba hii ni Sabato ya amri ya nne ya Mungu, lakini ninaamini ya kwamba katika mada hii ya leo utaelewa vizuri kwamba Mungu au Paulo alikuwa anazungumza nini katika kitabu hiki cha Wakolosai sura ya 2 na lile fungu la 16. Hivyo tukienda pamoja tutabarikiwa wote. Naam. Somo hili na mafungu haya yamegawanyika katika mada kuu zifuatazo. Kuna kitu cha kwanza ambacho kiko pale ni vyakula. Kuna mada ya vyakula ndiyo iko hapo, mada ya chakula. Lakini sambamba na hiyo kuna vinywaji. Sambamba na vinywaji kuna sikukuu. Sambamba na sikukuu kuna Sabato. Twende taratibu tukaangalie ni nini ambacho Biblia inaeleza katika mafungu haya. Na mwandishi alikusudia nini katika mafungu haya. Tembea pamoja nami ili tubarikiwe kwa pamoja. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ya 23 kuna majibu ya maswali yetu. Maana Mambo ya Walawi 23 ndo kiini au chanzo cha maswali haya na masomo haya. Hakuna aliyezungumza mambo yoyote kwenye Biblia hasa kwa upande wa Agano la Kale pasipo kunukuu katika Agano katika Agano Jipya pasipo kunukuu katika Agano la Kale. Sasa twende pamoja ili tuweze kubarikiwa. Lakini hapa tunaanza na mada ya vyakula. Mada ya vyakula. Mada ya vyakula imeunganishwa na mada ile ya vinywaji. Mambo ya Walawi sura ile ya 23 tutasoma katika lile fungu la 13. Fungu la 13 Biblia inasema hivi, inasema na sadaka yake ya unga itakuwa sehemu za 12 za efa za unga mwembamba uliochanganywa na mafuta, ni kafara iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, kuwa harufu ya kupendeza, na sadaka yake ya kinywaji itakuwa ni divai robo hini. Mpenzi mtazamaji, Paulo alichokuwa anazungumza hapa, alikuwa anazungumza akinukuu katika Mambo ya Walawi.
Ipo sababu utaenda kuiona mbele kwa nini ilifika sehemu Paulo akazungumza maneno haya. Kwa hiyo habari za vyakula, habari za vinywaji na vyakula ambavyo vimetajwa katika kitabu cha Wakolosai ilikuwa ni sheria ya zamani katika ibada, ambayo sheria hiyo ilimwakilisha Kristo au iliwakilisha ujio wa Kristo na Kristo alitimiliza. Ukisoma chini fungu la 17 ndio maana linasema kwamba haya yote yalikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Hilo fungu Yesu anakuja kulitimiza wakati ule alipokuwa hapa duniani katika kitabu cha Luka sura ile ya 22. Kitabu cha Luka sura ile ya 22 tutasoma uone Yesu alivyotimiliza hilo ambalo lilikuwa likimlenga. Kwa hiyo Paulo alikuwa anawaeleza wazi, lakini kwa sababu ya uelewa mgumu wa watu ambao hawajaongoka, na mpaka leo hata sisi ambao tunajidai tunasoma maandiko matakatifu, kama tutakuwa hatujaongoka vizuri, huenda tukakosea kama wale. Paulo anasema katika kitabu cha Luka Luka anasema kitabu cha Luka 22 na lile fungu la 14, na saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Utaona Yesu saa ilipofika aliketi chakulani. Hii ni meza ya Bwana. Kwa hiyo habari za vyakula, habari za mikate, ukisoma katika Agano la Kale ukakutana mikate, ukakutana chakula na vinywaji na nini vingine viliwakilisha huduma ya Yesu ile ya kuendesha Pasaka yake ambayo leo inaitwa Pasaka ya Bwana. Utaona mikate isiyotiwa chachu, Yesu alichukua mikate akamega, ilimwakilisha yeye. Vile vinywaji viliwakilisha divai. Kwa hiyo viliitwa kivuli cha mambo yale yajayo, maana vilikuwa vikimlenga Kristo ambaye alikuja na akayamaliza tena. Kwa hiyo habari za vinywaji, japokuwa wengi wanatumia fungu hili kutetea unywaji wa pombe, kutetea ulaji wa najisi, nguruwe na mambo mengine mengi, lakini halikulenga hivyo. Fungu hili lilimlenga Kristo na alilitimiliza pale alipokaa na wanafunzi wake meza moja kwa ajili ya kula Pasaka. Pointi nyingine iliyo katika Wakolosai hii, pointi nyingine ni pointi ya sikukuu. Pointi ya sikukuu. Kitabu cha Mambo ya Walawi 23 nzima iliongelea habari za sikukuu. Zilikuwepo sikukuu mbalimbali. Kwa mfano, kuna sikukuu za mavuno kama unavyoona Pentekoste, kuna sikukuu za majuma, kuna sikukuu za miezi, kuna Jubilee, kuna sikukuu za vibanda, kuna na maadhimisho mbalimbali ambayo yalikuwa yakiadhimishwa kipindi kile, na hayo mengine yote yapo yaliyomlenga Kristo, lakini kama sikukuu ya vibanda haikumlenga Kristo, maana hakuitimiza hapa, inaendelea mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ukisoma kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 nzima, hapo utakutana na hayo maneno na Biblia itakueleza vizuri kuhusu zile sikukuu ambazo zinatajwa hapo katika Wakolosai. Lakini pia mada nyingine iliyoko hapa ni mada ya mwandamo wa mwezi. Mada ya mwandamo wa mwezi, na baadaye tutaiona mada ya Sabato. Mwandamo wa mwezi. Kwa nini mwezi? Kwa nini mwezi? Huu mwezi ni kitu ambacho kilimwakilisha Kristo kabla hajaja duniani, ikiwakilisha huduma ya Kristo atakapokuwa amekuja duniani. Hata tutaenda kuona baadaye Biblia inasemaje. Kwa mfano, tusome katika kitabu hicho hicho cha Walawi sura 23, tutasoma fungu la 15 na la 16. Biblia inasema hivi: nanyi mtahesabu tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo mlioleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia Sabato saba. Hata siku ya pili ya hiyo Sabato ya saba mtahesabu siku 50, nanyi mtamsongezea Bwana sadaka ya unga mpya. Hapa nilianza kueleza, nimeanzia sehemu ya Sabato. Kwa hiyo anachokisema juu ya Sabato kwamba mtu usimhukumu kwa Sabato wala usifanye kwa nini, maana yake ni hii: Wayahudi zamani walikuwa wahesabu saa, hawahesabu siku kwamba leo ni Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Wao walikuwa wanahesabu moja, siku ya kwanza, siku ya pili, mpaka siku ile ya saba wanakamilisha juma moja. Lakini kwa lugha nyingine ya Kiebrania walikuwa wanahesabu Sabato moja, Sabato moja. Ndio maana katika Katika sura hii ya 23 fungu la 15 anasema mtahesabu sabato, sabato ya kwanza, sabato ya nne na kadhalika. Wakishapata zile hesabu ambazo Mungu amewaelekeza, wanaipata sasa hesabu na wanajua kwamba sabato ya nne ni sikukuu, sabato ya tano ni hiki, sabato ya 10 ni hiki, sabato ya nne ni hiki. Kwa hiyo hapa kinachowachanganya sana hasa wasomaji walio wengi ni kwamba hawaendi kujua kule katika kitabu cha mambo ya Walawi katika Agano la Kale kwamba Wayahudi na wale waandishi wa Biblia na watu wa zamani walihesabuje. Watu wapo tayari kuchukua hesabu za kidunia ambazo zipo leo. Kwa mfano kama unavyoona Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamisi, wakajumlisha na mambo yale ya zamani, wakaona yote ni sawa. Hapana, sio sawa. Zamani hawakuhesabu tarehe, zamani hawakuhesabu kama tunavyohesabu. Wao walihesabu siku ya kwanza, siku ya pili mpaka juma, wanaita sabato. Ukienda katika kitabu kile cha Matendo utakuta Biblia inasema Paulo akahojiana nao hata sabato kadhaa, maana yake ni wiki kadhaa. Na kitabu cha Walawi kinazungumza habari za hesabu juu ya sabato. Nirudie kidogo hapa ili unielewe kwa makini. Nanyi mtahesabu tangu siku ya pili baada ya sabato, tangu siku hiyo mliouleta mganda wa sadaka ya kutikiswa, zitatimia sabato saba. Sabato saba. Hapo unaona hajasema zitatimia wiki saba. Hapana, anasema zitatimia sabato ngapi? Saba. Maana yake halisi ni hii, ni hesabu ile ya wakati ule. Sasa ili waweze kupata sikukuu, waweze kupata matukio mbalimbali, waweze kupata mambo mengine mbalimbali, iliwabidi watu wa kale wahesabu zile sabato. Sabato ya kwanza, sabato ya pili, sabato ya tatu, sabato ya nne, sabato ya tatu na kuendelea. Ilipotimia ile sabato iliyoagizwa katika sheria, sabato hiyo ililenga katika sikukuu fulani, wakaenda kushika hiyo sikukuu. Ndio maana kitabu cha Wakolosai kinasema mtu asikuhukumu kwa sabato, si sabato ya amri ya nne. Tutaenda kuangalia kule mbele hiyo sabato ya amri ya nne na hizi zina tofauti gani. Lakini pia kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapo kama mwezi, Walawi hii 23, maana ndio sura ambayo imeweka mtasari wa mambo ya sikukuu. Walawi 23 fungu lile la 4 linasema, sikukuu za Bwana ni hizi, ni makusanyiko matakatifu ambayo mtayatangaza kwa nyakati zake. Nielewe vizuri, katika fungu lile la 5 anasema mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana. Ni Pasaka ya Bwana. Kwa hiyo hii hesabu ya miezi ilikuwepo pia, hesabu ya miezi na yenyewe ilikuwa ikihesabiwa mwezi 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 mwezi. Wanaunga sabato moja, sabato ya pili, sabato ya tatu, sabato ya nne, mwezi unakamilika. Kwa hiyo mwezi, kuhesabu mwezi ilikuwa inarahisisha sana kukusanya yale majuma yote manne yakawa kitu kimoja ambacho kinaitwa ni mwezi. Ni kweli hata miandamo ya mwezi ilikuwepo sikukuu zake katika Agano la Kale, lakini Agano la Kale hiyo ambayo ililenga sabato za mwezi, maana yake ni kwamba ilimlenga Kristo aliyezaliwa hapa duniani, tukauona utukufu wake. Twende kuona katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo 12, Biblia inaeleza wazi juu ya habari ya mwezi, ni vipi maana yake. Watu walihisi ya kwamba miezi hii ina mambo mengine. Kama unavyoona kuna watu wengine hapa duniani wakiona miezi inaandama, wengine wanaenda kutambikia. Wengine wanasema miezi hii imekuja na magonjwa, watu wanaenda kutambikia, watu wanaenda kupiga ramli, watu wanafanya nini? Miandamo ya mwezi imekuwa ni changamoto katika maisha yetu, lakini kwa hili ni tofauti na hiyo. Inasomeka hivi katika sura ya 12 kitabu cha Ufunuo na lile fungu la kwanza. Biblia inasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake na juu ya kichwa chake na taji la nyota 12. Ufunuo inatueleza vizuri kwamba mwezi, zile sikukuu za miezi na jua viliwakilisha utukufu na utakatifu wa Kristo. Yaani maana yake utakatifu wa mfalme wetu ambaye ni Yesu Kristo atakayezaliwa hapa duniani. Unaweza usinielewe vizuri msikilizaji na mtazamaji. Iko hivi. Yesu alipozaliwa alionekana kuwa mtu wa kawaida kabisa.
Lakini watu hawakuweza kuelewa kwamba huyu mtu yukoje. Kumbe ni Mungu aliyezaliwa, aliyejifunika katika mwili wa kibinadamu ili aweze kutukomboa. Kwa mfano, utaona wengine walimpiga makofi, wengine wakasema huyu amepandwa na mapepo. Hasa Mafarisayo waliongea sana kuhusu Yesu, lakini hawakujua kama yeye ni amebeba nuru, yeye ni mtakatifu, amebeba mwanga ambayo ni nuru tunayoiona leo ya neno lake, kama tunavyoona katika mambo ya Walawi anasema hesabu za miezi msizipuuze, maana zinalenga utakatifu wa Kristo atakapokuwepo hapa duniani. Kwa hiyo hayo yote yalitimia wakati wa Yesu Kristo. Ndio maana Paulo katika Wakolosai anasema neno hili. Paulo katika Wakolosai anasema neno hili, tembee pamoja katika Wakolosai 2 na lile fungu la, turudi pale tukasome vizuri fungu letu. Paulo anasema hivi katika Wakolosai 2 fungu la 16. Anasema hivi: basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, maana tayari Yesu kaishafika aliyekuwa anategemewa kuendesha chakula cha uzima ambacho kingetolewa kwa mara moja tu, ulio mkate ule unaoshuka kutoka mbinguni. Tayari kaja yeye akasema, mimi ndo chakula cha uzima. Kwa hiyo mtu kila chakula changu mimi hawezi kupata njaa kamwe. Lakini tunaona pia akaadhimisha hicho chakula na kudhibitisha kabisa kwamba ni mimi, alipokaa mezani katika Pasaka akiumega mkate ambao ulikuwa ukimegwa wakati ule ukiwakilisha mwili wa Kristo, na chakula ambacho ni hicho ambacho kililiwa pale katika meza ya Bwana ambayo mnaita leo Pasaka. Na watu hawakuelewa kama kwamba Yesu ameshamaliza huo mgogoro. Baadaye wakaja walimu wa uongo kama tutakavyoenda kuona kule mbele, wakawa wanafundisha kwamba hayo mambo lazima yafuatwe. Ndio maana Paulo akasema mtu asiwahukumu kwa chakula. Lakini fungu hili watu wengi wamelihalalisha ya kwamba linawaruhusu kula nguruwe na vitu ambavyo vilikatazwa kuliwa kama vitu vile najisi. Lakini pia fungu lingine hapo hapo ambalo lipo katika Wakolosai 2, sababu nyingine ni hii, au vinywaji ambavyo viliwakilisha divai katika meza ya Bwana, divai ambayo iliwakilisha damu ya Kristo itakayomweka msalabani. Kwa hiyo Wayahudi wa kale walikuwa wakifanya hili wakitangaza ujio wa Kristo, Pasaka yake na kuteswa kwake hadi tupate damu ile ya ukombozi wetu. Lakini pia ndio maana tumefika sehemu tukaona tena anasema kwa mambo ya miandamo ya mwezi. Maana miandamo ya mwezi ilikuwa ni dalili za kutimia sikukuu fulani ambayo Mungu aliwaeleza waifanye katika agano lile la kale. Sikukuu hii ya mwezi walitaja mwezi kwa sababu ni vitu ambavyo vilikuwa vinawakilisha utakatifu na utukufu wa Yesu kama tulivyoona katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12. Kitu kingine katika Wakolosai hii kuna kitu ambacho kinasema katika fungu hili, au sabato, au sabato. Sabato inayotajwa hapa sio sabato ya amri ya nne. Naomba tuelewane vizuri kwa makini. Sio sabato ya amri ya nne. Maana yake ni hii. Sabato ya amri ya nne inasema katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 21, ya 31. Kutoka 31 tutaiona ambayo ni sabato ya Biblia ya Agano la Bwana. Inasema Kutoka 31 inasema katika lile fungu la 17. Tuanze la 16. Biblia inasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Haikuishia hapo tena, ilisema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele, kwani kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akapumzika, kwa siku ya saba akastarehe. Kwa hiyo kinachozungumzwa hapa, hii sabato iko pekee, si sabato zile zinazotajwa katika kitabu cha Wakolosai. Sabato zinazotajwa katika kitabu cha Wakolosai hazina agano la milele, maana ilikuwa ni hesabu ya kawaida ili watu waweze kupata kalenda ya majuma na ili waweze kukamilisha mwezi. Kwa hiyo watu wanaposoma hili fungu Wanaanza kugombana na Mungu hasa katika swala la Sabato, wakidhani ya kwamba ndicho Mungu alichokuwa anasema. Sabato ya Bwana, Sabato ya amri ya nne ni ya milele, tofauti na sabato za kitabu cha Wakolosai ambazo zile sabato ni hesabu za majuma pamoja na kukamilisha hesabu ya mwezi ili waweze kupata hesabu ya mwaka kama vile tunavyohesabu sisi leo. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo ni ya muhimu sana kujifunza, lakini pia tujiulize swali, kama walifundisha hivyo na ikaonekana wengine walikuwa ni waongofu, ilikuwa kuwaje mpaka Paulo anawaandikia hivi? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 15 lipo jambo la muhimu sana. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 lipo jambo la muhimu sana. Tembea pamoja nami tuelewane vizuri. Sura ya 15 kitabu cha Matendo ya Mitume kuna maneno kadhaa yanasomeka hivi: wakashuka watu waliotoka Yudea wakawafundisha wale ndugu ya kwamba msipotahiriwa kama desturi ya Musa hamuwezi kuokoka. Hawa ni wakina nani? Kumbuka kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ni kitabu ambacho kina historia ya mianzo ya Wakristo na makanisa. Hapa ndo makanisa yalikuwa yanazaliwa, makanisa yanaundwa, watu wanaongoka, watu wanaisikia na kuielewa dini ya Kiyahudi, na wengine tunawaona kwenye Biblia inasema ni waongofu walioongoka kutoka mataifa mbalimbali wakaungana na Wayahudi ili kuiadhimisha sikukuu ya Bwana ambayo ni sikukuu ya uumbaji kama sabato yake. Sasa tunaona kwamba baada ya mitume kwenda kuhubiri, walitoka watu kule Yudea wakaenda kuwafundisha wale watu walioamini ambao ni wageni wa imani. Wakaenda kuwafundisha kwamba mnapaswa mtahiriwe, yani mshike sheria zile ambazo Yesu alishakamilisha, ndipo mpate kuokolewa. Sasa hapo hii habari inafika kwa mitume. Sikiliza ilivyokuja kuwa. Ile fungu la 5, baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo. Nielewe vizuri, katika historia ya Biblia tunaona Mafarisayo walivyokuwa wapinzani sana wa injili ya Bwana. Tunaona Mafarisayo walivyokuwa wapinzani sana hasa wa kazi ya mitume. Sasa tunawaona hapa wakienda kuipindua ile kazi ya mitume ambayo tayari ilikuwa imeshaendelea, imepanuka, watu wameokolewa, watu wameamini, wameingia makanisani, sasa wanazidi kujifunza. Mafarisayo ambao walijifanya kama waongofu, waliposikia watu wanaendelea vizuri na kumtukuza Mungu, wakaenda sasa kule Ufilipi na maeneo mengine kwenda kuharibu Injili. Ikawaje? Nisikie vizuri. Lakini baadhi ya madhehebu ya Mafarisayo, kwa mfano, unaweza ukawa na kanisa hapa, ikawa na tawi lake sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine, yaani maana halikuwa dhehebu moja, yalikuwa ni mengi, makanisa mengi, waumini wengi wa Kifarisayo. Wanasema walioamini wakasimama wakasema ni lazima kuwatahiri na kuwaagiza kuishika torati ya Musa, bila kujali ya kwamba yapo mambo mengine ambayo yaliishia msalabani, yalimlenga Yesu. Kwa mfano, kama tunavyoona ubatizo na kutahiriwa, kama tunavyoona Pasaka na mikate, kama tunavyoona habari za vinara kule hekaluni na maombi ya Roho Mtakatifu yaliyotimizwa katika siku ya Pentekoste, kama tunavyoona Injili inavyoendeshwa ya leo inayowakilishwa na mishumaa ya zamani katika mahekalu yale. Sasa haya mambo Mafarisayo wakaenda kuyahimiza kwamba lazima watu watahiriwe, watu washike torati ya Musa ndipo waokolewe. Tunaona katika lile fungu la baada ya kwenda kuwafundisha hivyo, sasa dini ikawa imechafuka sana, machafuko yakawepo. Biblia inasema katika fungu la 20 wanajadiliana mitume na watu wengine. Katika fungu la 20 Biblia inasema wakapata mawazo na maamuzi. Fungu la 20, bali tuwaandikie kwamba wajiepushe na unajisi wa sanamu na uasherati na nyama zilizosongolewa na damu, kwa maana tangu zamani za kale Musa anao watu wahubirio mambo yake, katika kila mji husomwa kila Sabato katika masinagogi. Kwa hiyo utaona hawa walikuwa wanahamasisha nini kwa wale ambao ni waongofu wapya.
Walikuwa wakihamasisha ulaji wa nyama najisi, wakihalalisha mambo yasiyofaa, wakifanya mambo mengine ambayo waliyafanya ili yawavute waweze kushika zile sikukuu ambazo zitaendana na taratibu zao zile za Kifarisayo. Kama tunavyoona ya kwamba Mafarisayo walikuwa ni wapinzani sana wa kazi ya Bwana. Kwa hiyo baada ya kujifunza hapo sasa tumeelewa ya kwamba Biblia haihitaji ya kwamba tuanze kugombana na sabato ya Mungu kwa sababu Paulo aliandika mtu asiwahukumu kwa hilo. Alichokuwa anakisema Paulo ni kwamba watu wanapowaletea elimu mpya msije mkahukumiwa kwamba jamani hamwendi mbinguni kwa sababu mjara najisi. Nani kasema kwamba wao hamwendi mbinguni kwa sababu ya sabato? Sio sabato ya amri ya nne. Hivyo sabato ya amri ya nne ni sabato ya milele. Hatupaswi kugombana na Bwana, hatupaswi kugombana na Mungu kwa sababu ya sheria zake. Tunapaswa kukaa tukitafakari na kujifunza neno lake ili jina lake lipate kutukuzwa kati yetu. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi hiki na Mungu akubariki, lakini pia nikukaribishe katika somo lijalo ambalo linasema tuhuma juu ya mauaji ya Yesu Kristo. Maana imedhaniwa kwamba Wayahudi walimuua Yesu, wa Sabato tunasali, inaonekana tulimuua Yesu. Sasa somo lijalo usilikose, nitazungumza habari hiyo ili tuone nani alihusika kumuua Yesu na Yesu ni wakina nani. Tuhuma zimekuwa nyingi kwamba sisi Yesu hatuhusu, maana tulishamuua, kama sisi wa Sabato tulishafanya nini, lakini tutayaweka wazi, Biblia iko wazi. Kwa hiyo nikuombe unapofuatilia somo hili, ukafuatilia mafungu haya, uombe sana nguvu ya Roho Mtakatifu iwe pamoja na wewe ili uweze kubarikiwa na utayajua mengi zaidi. Jina la Bwana litukuzwe. Mimi ni mwinjilisti Karumu na Joseph, niko Mwabayanda. Kwa hiyo ulikuwa pamoja nami katika kipindi hiki katika kanisa hili la Mwabayanda hapa Sengerema, na Mungu awabariki. Karibu katika somo lijalo.